Bana, tuko hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba siku ya hii leo, tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa soka waliofika hapa wote kwa pamoja, wa Pamba Jiji ambao ni wenyeji katika mchezo wa siku ya hii leo, lakini pia utapata nafasi ya kuwasikia mashabiki wa Simba Sports Club ambao ni wageni katika mchezo wa siku ya hii leo. Na habari yako wewe, umetoka wapi bwana shabiki wa Simba mpaka CCM Kirumba?
Safi. Nimetoka Buzuruga tu hapo.
Umetoka Buzuruga.
Kilomita kama 6-7 hivi mpaka na.
Bana, umekuja kuitizama timu yako ya Simba, pengine utofauti hasa ambao umekufanya usikae nyumbani ufike CCM Kirumba kuitizama Simba yako.
Ndio. Kwanza ni Deborah Fernandez Mavambo. Mchezaji ambaye sijawahi kumuona akikanyaga hapa.
Usiseme.
Usiseme Mavambo, sema Mavambo. Namna hiyo. Ubaya ubwela.
Bana, moja kati ya umesema wachezaji wako ambao unakuja kutizama ni Mavambo, jinsi ambavyo anakufurahisha pengine na mtendaji wake kiwanjani, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inaashiria moja kwa moja kwamba Simba mnaweza mkatengeneza matokeo licha ya kuwa wapinzani wenu Pamba Jiji pia wanahitaji sana matokeo haya, hawako vizuri kwenye msimamo wa ligi.
Nadhani hata wao wenyewe wanalitambua hilo. Haina haja hata ya tuseme kupepesa pepesa, sawa? Lakini ushindi wala kila mechi sasa hivi kwetu finali. Kwetu finali.
Kila mechi kwa fainali.
Kwetu finali.
Kwa hiyo mna uhakika kwamba hapa siku ya leo wanasema usije na matokeo yako kiwanjani. Bila shaka nahisi kama kuna namna umeyabeba matokeo yako kiwanjani. Angalia isije kakupata.
Ni kweli ligi ni ngumu, inajulikana, kila timu imejipanga.
Sawa.
Lakini tumejipanga zaidi kuhakikisha ubingwa ni wa kwetu. Kwa hiyo kwa sasa hakuna mechi tutakayopoteza. Tunamwamini kocha wetu Fadlu Davids, tunaamini wachezaji wetu.
Wao wanasema mtaheshimiana Pamba Jiji.
Hapana, timu zingine sio Simba. Ndio.
Kwa hiyo wewe umefuata ile kauli ya Ahmed Ally, amesema uzalendo weka pembeni, kaishabikie Simba yako.
Bila shaka. Bila shaka kabisa.
Wewe anakuita nani?
Mimi majina yangu naitwa Hamduni Mustafa Abdalla aka Shabiki la Simba.
Bana, shukrani sana.
Asante sana sana. Usiseme Mavambo, sema Mavambo.
Mashabiki wa Simba wengine pia wako hapa na vibe wakishangilia kweli kweli kwa timu zao. Mmefanana kama ndugu.
Alo, sisi ni ndugu na hii timu kutoka Dar es Salaam.
Mmetoka Dar es Salaam mpaka jijini Mwanza kwa ajili ya Simba.
Ukisikia super hamasa
Ubaya ubwela
Ukisikia Kigoma kinapiga uwanjani mwanzo mwisho
mwanzo mwisho,
ndo na sisi ndo tupo.
Nyinyi ndo wale wa Kigoma mwanzo mwisho.
mwanzo mwisho, hapa umeona eh?
Ndo sisi hapa. Unaona sare yetu? Yaani hapa tunaingia kazini sasa hivi.
Sasa
Tumekuja kuchukua pointi 3 na wachia majonzi, tunaenda kuendelea tarehe 27 mechi ya kimataifa.
Lakini wametoka kushinda mchezo wao mwisho mbele ya Tabora akiwa ugenini, hamuogopi kwa namna yoyote ile, na wanasema mtaheshimiana.
Yaani kiujumla tukwambie, umeona hii hali, tunasema hili ni mvua, pangekuwa pana jua, lakini leo yeye mwenyeji Pamba kufa hapa ni lazima afe kama alivyokufa mwenzie jirani yake huko mbele.
Ndio.
Utopolo niseme nisifiche. Alivyokufa Utopolo da, na yeye anakufa leo kwa sababu alitupigia simu mwenyewe, njoeni tumekuja.
Sawa. Madam hapa wewe una cha kusema kuhusiana na timu yako ya Simba leo?
Mimi nasemaje? Kwanza kikosi changu kiko vizuri, najiamini, naamini na kikosi changu. Mimi nasema hivi, Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Kule Pamba Jiji wao wanasema wana kikosi ambacho Simba mnaweza mkakutana na dhoruba siku ya leo. Neno moja kwao.
Sisi tunasemaje? Kwanza wao wana wazee, sisi tuna watoto wadogo, hatuwaogopi. Tupo tayari kwa mapambano.
Vipi kuhusu jezi zenu ambazo Simba mmetoa zile na Yanga pia mtani ametoa?
Yaani kuhusu jezi, yaani jezi za Yanga haziingii hata kidogo kwenye jezi zetu. Wafanye mpango wazirudishe zilikotoka, wakatengenezewe jezi zao.
zile jezi
Zile sio jezi, zile jezi ni za Azam.
Sawa.
Kwa nini wavae wao?
Unamsahau Ken Gold.
King Godi ndio jezi zao zile. Tunashangaa wao wanachukua jezi za Azam, King Godi wanavaa wao.
Kwa maana hiyo nataka kusema wewe una uzi mkali.
Mimi na uzi mkali, yani hauingii uzi wao kwangu mimi hata kidogo.
Sasa
Kama wapo tayari waje uchukue uzi wangu wachukue.
bana, wewe pia umeungana nao hawa kwenye Kigoma, wanasema mpo kwenye timu ya Masa pia. Na wewe pia umetoka nao Dar es Salaam.
yeah, wote mimi ndo kiongozi wa
Super Hamasa. Kwa hiyo
sio Super Hamasa, kiongozi wa step.
step. Kwa hiyo nyinyi ndio mnapiga ngoma na kucheza
Yeah, ndo sisi dakika 90 mwanzo mwisho.
dakika 90. Kigoma huwa kinakuwaje? Matokeo yakiwa tofauti.
Kigoma akilale.
Akilali. Hata matokeo yakiwa tofauti.
Akilale. Hata ikiwa tofauti vipi.
Kwa hiyo leo
Tudraw, tufungwe, tufunge, Kigoma kinalia.
hapa CCM Kirumba siku ya leo ushindi ni lazima ama mnaona kuna dhahama kwamba
Mimi leo sioni kama anacheza na Pamba Jiji. Nacheza na watu ambao wako nyuma yake.
Sawa.
Ila ushindi upo.
Muda huu.
Kuna watu wako nyuma yake, ila ushindi tunawafunga Pamba Jiji, tunawafunga walioko nyuma yake. Hiyo mechi ndio wanaita Isaac.
Licha ya kuwa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wameonekana kwa idadi kubwa, lakini hapa wenyeji Pamba Jiji Football Club wako hapa, mashabiki wa Pamba Jiji kama ambavyo unaniona wamenizunguka kwa wingi kweli kweli. E bana, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Wewe ni shabiki wa Pamba Jiji na umefika siku ya hii leo katika uwanja wa CCM Kirumba. Ukitizama nyinyi hasa kama Pamba Jiji siku ya hii leo, naamini mnakwenda kupata matokeo mbele ya Simba?
Yaani tunaamini na imani hiyo ni kubwa kabisa kupata matokeo kwa siku ya leo. Tunakiamini kikosi chetu. Na mechi iliyopita kama ulivyoona nzuri, hamasa ni kubwa, pambanaji ni mkubwa, kikosi chetu tunakiamini sana.
Sawa, kama mnakiamini sana kupata matokeo, kwa hiyo huku ndani ni vibe mwanzo mwisho nyinyi kama Pamba Jiji.
Sababu mwanzo mwisho na wachezaji wetu hawatatuangusha mwanzo mwisho.
Bana, shukrani sana, wewe ni shabiki wa kwanza, lakini pia kama unavyoona bana, habari yako?
Salama sana.
Wewe unaitwa nani? Nitakushikia tu usijali.
Naitwa Spia Asumani, mshabiki wa Pamba Dam Dam, jiji la Mwanza tokea Rock City ya mawe. Tunapambana na timu yetu miaka 25 mpaka leo tunapambana, na leo tunaonesha vitu vya maajabu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mmoja atashangaa kwamba sisi ndio wana Mwanza, sisi ndio tunaikaa mlimani,
Msemaji wenu Moses William anasema kwamba tutaheshimiana. Je, una uhakika kwamba kauli hiyo itatokea hapa Kirumba?
na uhakika tutaheshimiana. Mwanza ni Mwanza.
Bana, mashabiki, lakini bado yupo shabiki mwingine hapa wa Pamba Jiji. Bana, unaitwa nani?
Wanaitwa Msauzi, wananiita Msauzi hiyo Kirumba.
Mbona mimi unanikata jina?
Si washabiki wa
Nyie kamera hamna bana.
Ndio.
Pamba.
Hii
Ndio.
Leo tunapata ushindi wa goli 2-0. Wanangu vipi?
Nini hasa kinakufanya useme kwamba leo unapata ushindi wa mabao 2-0? Safu yako ushambuliaji ama jinsi ukitizama timu yako kwa ujumla?
Mwashinga anapiga kamba pale
Tukitazama safu ya ushambuliaji iko fresh, alafu imetoka kujiandaa. Ukiangalia mechi iliyopita tumeshinda 3-1, ila mechi ya leo tunawafunga, tumejiandaa, tuko vizuri, tuko fiti.
vizuri kiufundi.
Waje kwa kujipanga, hao kina Shane wao waje kwa kujipanga, hao kina nani wajipange.
Bana, wanasema Mwanza ina sehemu zake ambazo zimechangamka. Mashabiki nyinyi wa Pamba Jiji hasa kwa ujumla wenu wingi, mmetoka eneo gani?
Sisi tumetokea Kirumba Kabuhoro, sio mbali kwa hapa. Sisi tunaipenda Pamba, bega kwa bega na Pamba toka mwanzo.
Mimi ndo mshabiki kiongozi.
Sisi ndio wana Pamba.
Bana, hawa ndio mashabiki wa Pamba ambao wamefika hapa, lakini kama ambavyo ukitizama wamefika pia na ngoma zipo, kwa hiyo utafahamu tu ya kwamba bana, huyu ndiye kiongozi wa ngoma ambazo unazitizama hapa zitapigwa.
Mimi ndo kiongozi wa ngoma sasa. Ndio.
Bana, una shughuli ya ngoma kupiga, unaamini utapiga ngoma mwanzo mwisho?
Ndio. Ndio. Ndio, mimi niko na imani na washabiki zangu kutokea Kirumba mjini Mwanza.
Ndio.
Ndio, na imani na tunashinda. Kikubwa ni heshima.
Sawa.
Ndio, kwa sisi jiji la Mwanza ni heshima na itakuwepo.
Sawa.
Ndio.
Bana, shabiki anasema kikubwa ni heshima na itakuwepo, na wanasema kwamba Simba hataweza kupata matokeo katika dimba la CCM Kirumba. Si maneno yangu, ni maneno ya mashabiki wa soka wa Pamba Jiji Football Club kama ambavyo unasikia. Lengo hasa la wewe kama shabiki wa Simba, kuachana kutoa support kwa timu yako ya Simba, kingine hasa umekuja kutazama nini?
Mavambo. Mavambo.
Umekuja kumtizama Mavambo.
Nakuja kuangalia wachezaji wangu wapya in short, yani kiujumla mimi ninakuja kusupport timu ya Simba.
Sawa.
Nakuja kusupport timu yangu ya Simba, nakuja uwanjani hivyo tu tunanyeshewa mvua kwa ajili ya timu yetu, hivyo tu ni kuipambania timu yetu, na Mwenyezi Mungu anasaidia, timu yetu iko sehemu salama sasa hivi, tunaongoza ligi na imani hata ubingwa tutachukua.
Pamba Jiji wamepata ushindi mechi yao ya mwisho. Hamuogopi?
Kimpira unaweza ukawa una hofu kidogo kwa sababu mechi yao ya mwisho wamepata ushindi, alafu mechi na sisi tunakutana, kwa hiyo unaweza kusema hivi hao kuna kitu labda wamejipata. Kwa hiyo kama sisi wana Simba na wachezaji wetu na uongozi, kuna kitu wamekifanya kwa ajili ya kuisaidia timu yetu kuweza kupata pointi 3 kwa siku ya leo.
Unafikiri utapata ushindi wa aina gani?
Mimi ninachohitaji ni pointi 3.
Alama tatu tu. Kwa hiyo iwe bao moja, iwe alama tatu.
Basi.
Point 3.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa.
Point 3.
Tupige jezi. Sawa. Sawa.
Alafu
Tunaulizia pia kuhusu uzi, sawa?
nimevaa
Bana, mmetoa jezi nyinyi Simba. Na lakini pia watani wenu Yanga wametoa jezi. Ukitizama kwa uwe tu mkweli, uache ushabiki. Jezi ipi ni nzuri?
Jezi ya blue ya Simba.
Jezi ya blue ya Simba.
Yeah.
Kwa nini unasema ni nzuri ya blue ya Simba?
Kwa mtazamo wangu mimi naona ni nzuri. Si unaona msimu nilichukua nyekundu. Niliona ni nzuri na imani mida mida hivi nitakuja nitachukua jezi ya kombe la shirikisho tutakaoitumia.
Ila watani wenu pia wanasema wana jezi.
Wenyewe sio mimi.
Na hujaiona ile inavyopendeza?
Sijaona.
Hujaiona?
Sijaona.
Umeiona tu ya kwenu ya blue.
Si mimi nilivyoingia Insta hivyo nikacheki ya Simba basi nikakausha.